Ebana, mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yangu ambapo hapa tunaweza kuongelea story nyingi za entertainment. Utakuwa nami mtangazaji wako Irene Saidi. Leo tunaenda kumtafuta mdau wa mziki, mpenzi wa mziki. Leo tutafanya interview, sijui kumwongelea msanii au vitu vingine. Leo tunaenda kumuuliza maswali tofauti. Nifate. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Unapenda mziki?
Ndiyo, napenda mziki na nasikiliza sana.
Nina swali hapa. Wewe kama mdau wa mziki, mtu ambaye unapenda mziki, unaonaje, niseme kama mchango au tofauti uliopo katika miziki ya zamani na miziki ya sasa?
Kuna tofauti kubwa ya miziki ya zamani na miziki ya sasa, kuanzia miaka 2010 kushuka chini na miaka 2011 mpaka leo 2025. Kwanza, tofauti ya kwanza ni production. Zamani unajua kwenye swala zima la kurekodi music walikuwa wanarekodia wasanii wote lazima wawe studio, na kulikuwa kuna swala la msanii anaweza akarekodi nyimbo hata wiki nzima anakuwa anarudia. Tofauti na siku hizi msanii anaweza awe nje ya nchi. Tumeona kina Roma na Stamina kwenye kundi la Rostam wanafanya baadhi ya nyimbo, Roma yuko Marekani, Stamina yuko nje, ila wanarekodi tu kutokana na maendeleo na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo swala zima la uzalishaji production limebadilika. Na swala la pili, siku hizi mpaka watu wanatumia AI kwenye kurekodia music, jambo limebadilika. Jambo lingine ni kuhusiana na swala zima la video shooting. Zamani watu walikuwa wanatumia gharama kubwa kwenye kupata madirector walikuwa wachache sana wa kutengeneza video, ila kwa miaka vya karibuni soko la director, uzalishaji wa video limekuwa kubwa na madirector wamekuwa wengi, hivyo gharama ya kuzalisha video kama video imepungua. Kwa hiyo moja kwa moja inapelekea video zinazozalishwa na music ambazo zinakuwa zinatengenezwa zinakuwa bora ukilinganisha na zama za zamani, kwa sababu mimi naamini tunapoenda ni bora na ni kuliko tulikotoka. Kwa hiyo mziki wa sasa hivi wa miaka hii hivi karibuni na mziki wa zamani, mimi naweza nikasema mziki wa sasa hivi ndio mziki bora na mziki wa kisasa ukilinganisha na mziki wa zamani, kwa kuzingatia kwenye engo ya production, uzalishaji wa audio na production ya uzalishaji wa video. Ndio huo ndo mtazamo wangu kwangu mimi.
Umeweza kunifurahisha sana. I hope hata wewe mtazamaji wangu umeweza kusikiliza na kufurahi pia. Hayo ni maoni yake. Je, maoni yako yakoje? Ulikuwa nami mtangazaji wako Irene Saidi. Kwa heri.